Wadakhala ma'ahu sijina fatayani, akaingia pamoja naye Yusufu katika gereza vijana wawili. Sasa wale vijana, kuna kauli waliota ndoto inasema, kuna kauli inasema hawakuota, walijifanya wameota. Katika ile kumjaribu jaribu, wakasikia kwamba huyu jamaa kidogo ajua jua, wakasema wamjaribu. Kuna hizo kauli. Kuna kauli sema waliota, kuna kauli inasemekana hawajafanyaje, hawajaoa, hakika ni jaribu, wanampima ajua kweli huyu. Sio ishamzoea na ndoto hazitaki matani. Tena tahadhari sana, na Mtume katutahadhari sana sallallahu alaihi wasallam. Mtu kujitia kuota, bwana mimi nimeota hivi, bwana wewe usijitie umeota wala hujaota. Tena tulisema huko nyuma kwamba ndoto Mtume sallallahu alaihi katuwekea kinga ya ndoto. Unapoota ndoto nzuri, basi Mtume anasema unaposhtuka muombe Allah akuthibitishie ile ndoto. Halafu ukiamka asubuhi isimlie, lakini kwa watu wema. Usije ukaja ukasimulia kama vile yalikuta kama ya Yusufu alayhi salam, kawasimulia jamaa si wema, ikamkuta. Kwa sababu unaposimulia hilo jambo ndio inakuwa kama ndio kama unaliharakisha lije. Lakini unapoota ndoto mbaya, Mtume kasema basi ashiria kutema mate upande wako wa kushoto, ulivolala geuka upande wa pili, muombe Allah akukinge na ndoto hiyo, halafu usihadithie, haitakudhuru. Kwa hiyo ndoto ina mtihani. Na pia akatahadharisha wenye kufasiri fasiri ndoto. Ndio ile ushaambiwa sawa, basi jitahidi kama hujui wewe kufasiri ndoto, mwambie mtu mie sijui ndoto yako. Ukija ukiitoa tafsiri kama sio, ndio hivyo hivyo itakuwa. Ndio mtihani wa ndoto ulivyo. Ukija ukamwambia ndoto yako bwana wewe watakatolewa, shehe atatolewa kweli. Itakuwa wewe ndio umempeleka uchawini. Kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, unavyofasiri ndivyo, hata kama ile tulikuwa haionyeshi vile, wewe si ndio umefasiri vile, basi ndivyo itavyokuwa. Basi bora mtu mfasirie kwenye wema, au vipi? Si na ufasiri inakwenda. Ke bwana, shekhe wewe watakapigwa na mtihani wa maisha weye, yatakukumba kweli maisha. Hata kama ndoto haionyeshi hivyo. Kwa hiyo vijana wanasema cha msingi na sekondari, sio wanavyosema? Bora wewe kama ukiona ona sijui nini na nini, shehe, bora ufanyeje? Chikichia. Au sio? Si kuepukana nini ikhtiyatia hiyo, usalama zaidi. Lakini kama ni nzuri basi bora utafute mtu mwambie anayejua ili akupe bishara yake. Wadakhala ma'ahu sijna fatayani, akaingia pamoja na Yusufu katika gereza vijana wawili. Qala ahaduhuma, akasema mmoja wapo ambaye ndio Yonabu, akasema shekhe, mimi inni arani, mimi naona. Halafu katumia ara, hakusema raaitu, eh? Tunafahamiana? Maana raaitu niliota, si ndio? Nimeona. Katumia hii ara fi'lu mudhari, naona. Kwani hapo mpaka anamwambia aona na pale si uko macho? Maana yake manake mie nikilala hii ndoto inafanyaje? Inakuja. Hata nikiamua kwenda, basi ni ndoto ambayo inakariri kariri. Ndio hata kule Nabii Ibrahim alayhi salam akasema kumwambia mwanawe, inni ara fil manami, mimi naona. Manake kila anapoamua kulala hiyo ndoto yaja. Ndio maana ikatumika kwa fi'lu mudhari. Sio kama yangu mie na wewe, ukiota siku moja hata kama ni nzuri waitamani ije tena, siku nyingine haiji. Kwa hiyo akasema kama ndo katunga, kaajua kutunga. Arani, mimi najiona kila nkilala, aasiru khamra, nakamua zabibu ambazo zinakuwa pombe. Khamra pombe, tupo, lakini kwa maana ya nini?
Zabibu. Kwa maana ya nini? Zabibu. Hii watu wa lugha wanakwambia ni majazi mursali bi'tibari ma yaulu, bi'tibari ma yaulu, ni majazi mursal kwa kutegemea vile kitu kitavokuwa, hakijawa lakini kitavokuwa. Kwa imetajwa khamra tupo lakini pombe yakamuliwa. Tupo jamani, pombe yakamuliwa. Inayokamuliwa nini? Na khamra ni zabibu, ni pombe ya zabibu inaitwa khamra eh? Inayokamuliwa ni zabibu. Pombe haikamuliwi, pombe hunywewa tu tena. Sisi tufahamiana uzuri. Kwa hiyo karina ya majazi ni nini? Kwa sababu ili kuwe na majazi lazima kupatikane karina na nini? Na alaka. Karina ya kwamba hapa khamra ya kusudiwa nini? Zabibu, lakini imetajwa khamra kwa sababu inakusudiwa zabibu ambayo inakamuliwa zabibu ili iwe nani? Pombe. Ndio kama ile Allah sema innaka mayitu wa innahum mayituna. Aambiwa mtume wewe maiti wakati uhai. Tuko pamoja? Wakati hiyo aya ateremshwa kwamba wewe maiti na wao maiti, au sio? Maiti vipi? Si unafahamika? Manake anaambiwa we ni maiti kwa maana kwamba utakavokuwa utakuwa maiti, sio kwamba we maiti sasa hivi uko hai. Yani innaka mayitu ay satamutu wa innahum sayamutuna. Ndio anasema bi'tibari ma yaulu, kwa kuzingatia vile kitu ambavyo kitakuwa. Kwa hiyo hii asiru khamra ay asiru zabiba liyasira khamra. Kila nikilala mimi najiona nakamua zabibu, maana natengeneza nini? Pombe. Na ile kwa ndo kazi yake kule eh? Asiru khamra. Wakala al-akharu, mwingine akasema naye, sio kama ndo kaota kweli au ndo watunga na yeye, akasema inni, mimi arani, najiona kila nkilala, ahmilu fauka rasi, nabeba kichwani kwangu khubza, mikate. Na alikuwa ni mpishi wa mikate eh? Taakulu tairu, halafu wanakuja wanadonoa ndege, minhu, kwenye mikate hiyo niliyobeba kichwani. Nabina bitawilihi, hebu tueleze tafsiri yake ndoto yetu hizi. Inna, kwani sisi, naraka, twakuona wewe Yusufu, minal muhsinina, ni katika watu wema sana, mzuri sana wa kufasiri ndoto wetu, twakuona hivyo, tufasirie na ndoto yetu. Wadakhala ma'u sijina fatayani, wakaingia pamoja na Yusufu vijana wawili gerezani. Qala ahaduhuma, akasema mmoja wao, inni arani, mimi najiona kila nkilala, asiru khamra, nakamua zabibu ili ziwe pombe. Wakala al-akharu, na mwingine akasema inni arani, mimi naona, ahmilu, nabeba, fauka rasi, juu ya kichwa changu, khubza, mikate, halafu taakulu tairu, wanakuja wanakula ndege, wanadonoa ndege, minhu, mikate hiyo huko kichwani ndiko beba. Nabiina bitawilihi, tuelezee tafsiri yake. Inna, kwani sisi, naraka, twakuona wewe, minal muhsinina, ni katika vijana wazuri sana wa kuagua ndoto, tuelezee ndoto yetu. Basi fasajanuhu, wakamfunga. Wadaala mahu ghulaman, wakaingia pamoja naye vijana wawili, fi sijini, katika gereza. Kala ahadu alghulamaini, akasema mmoja katika wale vijana wawili, li Yusufa, kumwambia Yusufu, inni raaitu fil manami, mimi naona, nimeona usingizini, anni asiru linab, kwamba mimi nakamua zabibu, liyasira khamra, ili ziwe nini? Pombe. Wakala thani, wa pili akasema, inni raaitu, mimi naona vile vile nimeona, annia, kwamba mimi ahmilu fauka rasi, nabeba kichwani kwangu, khubza, mikate, taakulu tuyura minhu, halafu wanakuja wanakula ndege mikate hiyo kichwani hapo. Akhbirna, hebu tueleze, ya Yusuf, ewe Yusufu, Bitafsiri, tafsiri mara aina ya kile tulichokiona. Inna, kwani sisi naraka, tunakuona we, min ahli lihsani, ni katika watu waliokuwa wema wenye ihsani nzuri sana. Tupe vitu vyetu. Fasajanuhu, wakamfunga. Wadakhala maahu ghulaman, wakaingia pamoja naye vijana wawili, fi sijini, katika gereza. Qala ahadu ghulamaini, akasema mmoja katika vijana wawili wale, li Yusufa, kumwambia Yusufu, inni raaitu, mimi nimeona, fil manami, usingizini, anni asiru inaba, kwamba mimi nakamua zabibu, liyasira khamra, ili zigeuke kuwa pombe, kwa maana tengeneza pombe kwa ufupi. Wakala thani, mwingine wa pili akasema, inni raaitu, mimi nimeona, anni ahmilu fauka rasi, mimi nabeba kichwani kwangu, khubza, mikate, taakulu tuyura, halafu wanaila ndege, minhu, mikate hiyo niliyobeba. Akhbirna ya Yusufa, hebu tueleze ewe Yusufu, bitafsiri, tafsiri au maana, mara aina ya kile tulichokiona. Inna naraka, sisi twakuona wewe, min ahli lihsani, ni katika watu wema sana wazuri sana wa kufasiri. Qala, Yusufu akasema, la yaatikuma taamun, hamtaletewa chakula, hakitakujieni chakula hapa. Kuna muda wa kula gerezani, eh? Na sijui ndo lunch, sijui ndo nini. Kwa hiyo akawaambia la yaatikuma taamun, hakitakujieni chakula, manake hamtaletewa chakula, kwa maana hautafika muda wa kula hapa gerezani. Turzakanihi, vile vyakula ambavyo mwaletewa, ila isipokuwa mimi nabaatukuma, nitakuwa nimeshakwambieni, bitawilihi, tafsiri yake, kabla an yaatiyakuma, kabla hakija kujieni, hamjaletewa chakula, mimi nitakuwa nishakwambieni. Dhalikuma, hilo mnalolitaka kwangu mimi, mimma, ni katika jambo ambalo allamani rabbi, amenifunza Mola. Maanake mmefika ndipo elimu ya hicho nacho amenifunza Mola. Kwa nakuahidini kwamba tafsiri yenu mtapata kabla ya muda wa kufika wa kula hapa, nitakuwa nishakupeni tafsiri. Lakini kwanza kabla sijakwambieni tafsiri ya mtakalo, inni taraktu millata qaumi, mimi nimeacha huko ntokako mila za watu mbalimbali ambao la yu'mina billahi, ambao hawamuamini Allah. Wahum, na wao, bil akhira, kwa akhira, hum kafiruna, hum makafiri. Nini twajifunza hapa? Hapa tunajifunza kwamba kumbe wewe kama ni mwanaharakati au ni mwanadawa kwa lugha nyingine, atakapokujia mtu na shida, tuko pamoja eh? Basi na ile shida yake wewe waweza kuitekeleza. Kwanza muhakikishie kwa maana hiyo shida yako inshallah mimi nitakufanyaje? Nitakutekelezea. Lakini usifike tu moja kwa moja kumtekelezea. Mwambie nitakufanyia shida yako, naweza kukufanyia kwa uwezo wa Allah. Kwa na kweli nitakufanyia kabla ya muda fulani, nitakuwa nishakufanyia. Lakini kwanza umpitishie dawa. Tupo jamani? Kwa sababu kikawaida ya binadamu yeye mwenyewe kama yeye anakuwa haji kuja kusikiliza dawa yako, lakini kwa kuwa ana shida ataondoka, na anajua shida yangu hapa naipata, itabidi akusikilize tu. Lakini je, ukishakumpa shida yake halafu usiozungumza atakaa tena? Si kwa mfano, si unaona hapa msikitini hata mtu asema jamani, yeye kuna sijui kuna maana kusikilize bana, ukuta kila mmoja chomoka vya kwake. Je, mathalan ni mtu ana shida, pengine we una shida na yule mzungumzaji, una shida naye kwa mfano, halafu akakwambia shekhe, basi njoo tuzungumze kabisa. Ukazungumza, halafu baada ya kuzungumza yeye ndo akakaa akatoa mawaidha, wewe si wenda zako tu. Lakini akakwambia shekhe, inshallah subiri tutazungumza. Yeye wewe itabidi ukae tu usikilize. Tupo jamani? Kwa nafasi kama hizo nataka lazima tuzitumie. Ndio maana Nabii Yusuf alayhi salam pamoja na kwamba wana shida hiyo, kawaahidi kwamba Hiyo shida yenu hapa imefika, mimi Allah kanipa elimu hiyo, nitakutatulieni tatizo lenu. Lakini kwanza anawafanyia dawa kwanza. Ndio anaanza kuambia jamani, mimi nimeacha mila, kuna mila za watu tele huko, wako hivi wako hivi wako hivi hivi tele. Mwisho wako jamani, arbabu mutafarriquna khairu am, kapiga dawa. Baada ya kushakuona washapata dawa, washasikiliza, ndio sana waambie jamani, tafsiri yake wewe mmoja, wewe uliota wewe kwamba wakamua zabibu, wewe utatolewa gerezani baada ya siku 3 tu, inaonekana utatoka na utarejeshwa kazini. Haya bwana mkubwa, mie yangu wewe uliyeota wewe apika mikate wewe sijui alafu wapeba kichwani wewe bwana utasulubiwa wewe. Wewe wauliwa nkifo. Tena utasulubiwa kwenye mti, ndege wapite wakija wakikudonoa maiti yako. Yasemekana basi sijaota, kwambia kama umeota hujaota ndio qudhi al-amru. Hiyo ndio ishahukumiwa tena hiyo. Mpaka ameshatoa tafsiri. Wewe ishatoka hiyo. Si ndio? Si hajaota kweli? Kwa mujibu wa kauli zile nyingine. Kwa nini iwe sahihi ndoto? Ndio ilivyo, hata kama hujatoka. Sema ninaota, wewe shekhe, ngoja tukupe tafsiri tu. Kitu kitokee. Sasa bwana alikuwa nakudanganya, hakuna kudanganya hiyo. Imekuwa kama talaka Haina mchezo, ukitoa imekwenda. Qala la yatikuma taamun, akasema hakitokujieni chakula turzakanihi, mnachoruzukiwa ni mnacholetewa hapa, illa isipokuwa mimi nabaatukuma, nitakuwa nimesha kupeni taarifa, nimesha kwambieni bitawilihi, maana yake ndoto yenu, kabla an yatiyakuma, kabla hakija kujieni chakula hicho. Dhalikuma, hilo mnalolitaka tafsiri ya ndoto, mimma, ni katika jambo ambalo allamani rabbi, amenifunza Mola wangu, najua hiyo kitu. Lakini kwanza nisikilizeni ninavyokuambia, inni taraktu, mimi mwenzenu nimeacha millata qaumi, mila za watu ambao la yu'minu billahi, wasiomwamini Allah, wanazo kwa mimi nimeachana nazo hizo. Wa hum bil akhirati hum kafiruna, wao akhira makafiri. Sawa. Qala Yusuf, Yusufu akasema alayhi salam, la yatikuma taamun, hakitakujieni chakula, yajri alaikuma, kinacholetwa kwenu au kinachopitishwa kwenu, minal maliki, kutoka kwa mfalme yule, au ghairuhu, au mwingineo, ghairihi au mwingineo, illa isipokuwa bayantu lakum, nitakuwa nimeshakubainishieni nyinyi hakikatahu, uhakika wa ndoto yenu, wa kaifiyatahu, na namna yake ilivyo, kabla an yatikuma, kabla haijakuji, kabla an yatiyakuma, kabla haijakujieni chakula hicho. Dhalikuma ta'wilu, hiyo tafsiri hiyo, alladhi, ambayo a'lamuhu, nayoijua mimi, huwa tafsiri hiyo, mimma allamanihi rabbi, ni katika zile ambazo kanifundisha Mola wangu. La minal kahana, haitokani na ukuhani hii, maana makuhani na hufasiri ndoto yangu mie si ya ukuhani kuhani. Wala minatanjimi, wala si tafsiri elimu ambayo inatokana na mambo ya nyota, nujumu nujumu, mambo ya nyota, kwa maana kufasiri kwa kupitia nyota, kwamba we nyota yako nge sijui wote walizowalevu, sifasiri kupitia nyota. Inni taraktu dina qaumi, mimi nimeacha dini za watu ambao la yu'minuna billahi, wasiomuamini Allah, wa hum bil akhirati kafiruna, na wao hao akhira ni makafiri. Kala Yusufu alayhi salam, akasema Yusufu alayhi salam, la yaatiyekuma, hakitakujieni kwenu taamu, chakula, yajiri alaikuma, kitachopitishwa kwenu, minal maliki, kutoka kwa mfalme, au ghairihi, au mwingineo, illa isipokuwa bayantu lakuma, nitakuwa nimeshakubainishieni nyinyi hakikatahu, uhakika wake ndoto hiyo, wa kaifiyatahu, na kaifia yake, kabla an yatiyakuma, kabla hakijakujieni chakula. Dhalikuma ta'wilu, hiyo tafsiri kwenu, alladhi, ambayo aalamu, nayoijua mimi, huwa tafsiri hiyo, mimma, ni katika tafsiri elimu ambayo allamanihi rabbi, amenifundisha elimu hiyo Mola wangu. La minal kahanati, si tafsiri ya kiukuhani ukuhani, wala minatanjimi, wala si tafsiri ya kinyota nyota. Inni taraktu daina qaumi, mimi nimeacha dini za watu ambao la yu'minuna billahi, hawamuamini Allah, wa hum bil akhirati, na wao akhira kafiruna, ni makafiri. Min fawaidi alayat, Katika faida mbili tatu za aya hizi, kwanza bayanu jamalu Yusuf. Aya zinabainisha uzuri wa Yusufu. Jamaa alikuwa bomba kweli kweli alayhi salam. Alladhi, ambao huo uzuri huo kana ulikuwa ndo sababu iftitani nisai bi, sababu ya kufitinika wanawake bihi, kwake Yusufu ni uzuri wake. Bayanu jamali Yusuf, kubainisha uzuri wa Yusufu alayhi salam, alladhi, uzuri ambao kana ulikuwa sababu iftitani, ndiyo sababu ya kufitinika nisa bihi, kufitinika wanawake kwa sababu ya huyo Yusufu, kwa uzuri wake, mpaka wafika watu wanabaka. Lakini nyingine, itharu Yusuf, kupendelea au kuchagua Yusufu alayhi salam asijina, kupendelea kwenda gerezani, ala maasiyati llah, kuliko kumuasi Allah. Maana ajua nikikaa huku nitamuasi. Kwa hivi jamaa wanapokuja kunibakabaka, leo nimebakwa na mmoja nimekimbia, hao wengine wakija kundi 20 mie na waweza wote hao. Itharu Yusuf, kuchagua Yusufu alayhi salam asijina, kuchagua kwenda gerezani, ala maasiyati llah, kuliko kumwasi Allah. Na hiyo inaonyesha kwamba jamaa ni mwema sana. Lakini tatu, min tadbiri llahi li Yusufa, ulinzi wa Allah kwa Yusufu alayhi salam, wa lutfihi, na upole wake, bihi, kwa Yusufu, taalimihi, ni kule kumfundisha Yusufu taawila ru'ya, tafsiri za ndoto. Hii yote ni katika kumnusuru Yusufu. Yani elimu yake aliyopewa na Allah ndiye sababu ya kunusurika, eh? Manake kama hakuwa na ile elimu, tungesema pengine ingekaa gerezani zaidi ya miaka ile, kwa sababu alipewa mtihani mkubwa sana. Wale walisema wanamfunga kule mpaka muda maalum, muda haukutajwa. Na alipoingia kule watu walipata kama sahau kwamba kuna Yusufu amemfunga kwa muda maalum, kama walijisahaulia mbali vile. Lakini kilichokuja kusababisha yeye kuepukana na lile gereza ni nini? Ni elimu yake ya ndoto. Baada ya walio gerezani kuota ndoto, kama ndo wameota kweli au ndo wametunga ndoto, lakini wakapata kujua kwamba kweli Yusufu ajua ndoto. Alipokuja ota mfalme mkuu huko ndoto, wakakumbuka kwamba kuna jamaa kule imeshinda kote, watu imewashinda makuhani wote wakia wasema adghathu ahlami bwana, hii ndoto hii ajabu ajabu, hii imechanganyika changanyika, amchanganyika hujui. Yaani si useme tu hatujui, usema adghathu ahlami wama nahnu bitawil ahlami bialimin, si ndio? Sema tu bwana, si hatuijui. Sema hii ndoto hii adghathu, yani mchanganyo mchanganyo hii mix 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 au miski. Kumbe hawajui. Waliposhindwa wote wameshindwa. Kumbe ni ndoto ambayo inaleta hadhari kubwa sana ambayo Allah akamletea message ya tahadhari, tena ya taifa zima na mataifa mengine. Iliposhinda ndo anakuja kukumbuka yule jamaa yule aliyetolewa. Maana baada ya kutoka, na hapa ndo inasemekana kuna riwaya Yusufu pia alifanya kosa alayhi salam. Maana yeye mwenyewe kaomba gereza, jamani gereza si zuri, si ndio? Unaona kaliomba gereza, lakini alichoka. Alichoka, tutakuja kuona baada ya kusha kumtafsiria ndoto yule aliyosema kwamba ndoto yake inafasiri ya atatolewa na atarudishwa kazini. Akamwambia idhkuruni inda rabbiki, bwana wewe ukitoka huko nitaje huko kwa bosi, angalau wanaosha kama mfunga nitaje taje, wakumbuka kwamba wameniweka ndani wanitoe. Na hili inasemekana kwamba ile riwaya moja imekuja kwamba ni kosa pia akalifanya, na kuna riwaya inasemekana kwamba Sayyidina Jibril salam alimuendea gerezani kwa kutegemea kwamba yeye atajwe kule, yule mfalme ajue kwamba kumbe hajatoka ili hajafanyeje amtoe. Basi kuna riwaya kwamba Jibril salam alimfata gerezani Yusuf, akamgomba vibaya sana, akamwambia Yusufu, nani aliyekuokoa na kuuliwa na ndugu zako wewe? Akasema Allah. Nani aliyekuokoa kwenye kisima wewe? Akasema Allah. Nani aliyekulinda na vitimbi vya kina mama wewe?
Akasema Allah. Sasa mbona sasa unakwenda kumtegemea kiumbe ndo aje akutoe? Na mwambie sijui nitaje huko, sijui nitaje kwa bosi aje anitoe. Huku kote mbona hukusema, hukumtaja bosi aje akutoe? Yote huku ulikuwa Allah. Sasa kwa nini na hapa umeshindwa kumwambia Allah akutoe, ikiwa yeye ndiye ulimuomba akuingize na akakuingiza na uko kote kakuepusha mambo mbalimbali? Leo mbona utakafanya kama shirki ya kutegemea watu tena badala ya kumtegemea Mungu wako? Adabu yake ndo akaambiwa sasa utabakia miaka hiyo unayotaka. Ndio shekhe akapiga miaka kwa sababu ya adabu yake, ilo kosa lake, miaka 7 kwa kesi ambayo hata hajafanya Kwa nasema min tadbiri llahi li Yusufa, miongoni mwa ulinzi wa Allah kwa Yusufu alayhi salam, wa lutfihi bihi, na ile huruma yake upole wake kwa Yusufu, taalimuhu ta'wila ru'a, ni kule kumpa taaluma yeye ya ndoto, wajaalaha, na akaifanya taaluma hile sababa, ndiyo sababu likhurujihi min balai sijini, ndiyo sababu ya kumtoa yeye katika balaa ya gereza. Elimu kawa ni sababu, sio ndo elimu imemtoa, sababu ya kumtoa gerezani pale aliposhinda ndoto imeshinda. Jamaa akamwambia kule gerezani nimemwacha jamaa kule, ajua sana mheshimiwa, niache nende kule nikampe ndoto, atatupa tafsiri yake. Ndio akenda, alipofika kule naye kajisahaulia kule. Allah anasema yule jamaa kaambiwa ataje, lakini alisahau kule, na shetani alimsahaulisha asimtaje. Alipokuja kule kaomba samahani kwanza, unajua tunataka kushamba siku nyingi, alafu sasa alafu unakuja tu na kesi yako. Kaomba samahani basi, afu akamwambia bwana, kule kuna ndoto imeshinda. Haya bwana, sijui kuna ng'ombe 7 sijui wanene wanakula, sijui ng'ombe 7 wembamba, sijui mashuke 7 makavu, sijui na tutakuja kuiona hiyo ndoto, si ndio? Yusufu akafunuka akaaka wazi, akamwambia bwana, ile ni tishio la nchi nzima na nchi nyingine, kuna ukame mkubwa, watakufa watu kwa njaa. Tutakuja kwa tafsiri yake. Ndiyo bwana mkubwa alipopelekewa kule tafsiri, akaona mtu kama huyu, kwa nini akagerezani? Huyu si wakuwa naye kwenye mipango huyu ya serikali, huyu mtu mwenye taaluma kama hizo, kwamba kumbe mpaka ana elimu ya kuweza kujua vitu vikitokea, kwamba kutatokea nini, kutatokea kwa sababu ya vitu fulani ambavyo vinatokea. Wakaambia aituni bihi astakhlisuhu linafsi, hebu mtoeni mleteni hapa, mimi nimteue hapa. Kufika kule sasa kadida, wewe asila ulisema utajwe kule uje utolewe, sasa unaambiwa toka pia, waleta shida. Jamani shida eh? Si kwamba hataki, lakini sasa yeye ingatokaje huko? Inshallah, wallahu aalam. Tufikeni hapa.